Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Familia zaidi bado zinaomboleza vifo vya wapendwa wao ambao waliaga dunia baada ya kupigwa risasi hapo jana wakati wa maandamano ya Saba Saba, huku takwimu zikiashiria kwamba zaidi ya watu 20 walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Familia za waathiriwa zimesema kwamba waliouawa hawakuwa wakishiriki katika maandamano hayo. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Laura Otieno, familia hizo sasa zinamtaka Rais William Ruto kutoa maelezo kuhusu kile wanachosema ni vifo vya kiholela.
Wingu la huzuni lilitanda katika makafani ya Kiambu Level 5 Jumanne asubuhi. Hapa miili sita ya watu waliouawa kwa mtutu wa bunduki imehifadhiwa. Familia zilizokusanyika hapa zikisema kuwa wapendwa wao hawakuwa katika maandamano ya Saba Saba na kuwa maafisa waliokuwa katika magari aina ya Subaru walikuwa wakifyatua risasi kiholela katika makazi ya watu.
Kama mtoto wangu alikufa nini? Alikuwa tu ameketi kwa nyumba, just kusimama tu kuziangalilia hivyo, mtoto wangu anashutiwa. Nao maserikali wanaenda tu na masasi, wanaenda tu hivi, hata waangalie kwenye wanashuti.
What transpired? Ndio amshoot na ni kwa ka street. KDG ya white ambayo sijui inakuanga station ya Makongeni na imekuanga wapi, hiyo ndio ilikuwa ilimshoot. Sasa mwenye alikuwa kwa hiyo DG mwenye alimshoot ndio mimi naweza taka tujue ni nani.
Hali sawia ilishuhudiwa kaunti ya Kirinyaga ambapo mtu mmoja alipigwa risasi alipokuwa akielekea dukani.
Hao watu wakati walianza hiyo commotion yao, watu wakirudi kupotea na huku, huyo madam Junior alikuwa na bunduki yenye hizi zingine zilikuwa zinaonekana ni za tear gas, yake ndo ilikuwa inaonekana ndo ilitumika hiyo kazi.
Katika kaunti ya Naivasha, watu wawili pia walipigwa risasi wakati wa maandamano.
Sasa wakiwa pale ndipo alikuta ameshutiwa kulingana na ripoti ya marafiki ambao walikuwa na yeye pamoja pale, na inasemekana alikuwa katikati ya umati, risasi ikamtoa hapo.
Wanaharakati sasa wakiilaumu serikali kwa kile walichosema ni kuidhinisha matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya Wakenya.
We all saw yesterday Subarus moving around with heavily armed officers, and that could mean only one thing, that they were out there to eliminate Kenyans. And this government must understand that we are beyond being coerced.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.